Hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia, na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu, hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki.
Akapanga watu wakutukane.
Hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia mpaka Kindiki akasirike ajiondoe. So tulikuwa Kisumu, Ruto amepanga hii vijana akina Ichung'wah wakuja kunisomea. Lakini unajua mimi naongea mwisho alafu namuita. Sasa yeye kwa sababu ni mjanja ananiambia, wewe Riggy G, naona masaa inaenda kwa sababu kunaweza nyesha, wacha tuongee kwanza. Alafu kukipatikana nafasi hao wengine waongee. So mimi nikaongea, nikamuita akaongea, alafu akapatia hii vijana. Sasa wananitukana nimekaa. Kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya kufanya nini? Ya kuongea. Lakini sasa ile ya Kindiki ya Mombasa, yeye ndiye aliongea mwisho akaita rais. Kama ingekuwa ni mimi, ningemwangalia huyo kijana nimwambie nyamaze. Na nimwambie vile nimeambia Duale, hapana tukana watu ya Mlima Kenya. Wewe Aden Duale, kura uliletea rais ni kura 7,000. Hiyo ni kura ya MCA hapa Igoji. 7,000 yaliletea Ruto. Duale ni waziri wa serikali ya Ruto kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Alafu yeye anaenda anasema watu ya Mlima Kenya ni mafisi. Ulisikia akisema?
Yeah.
Sasa Kindiki hawezi ongea kwa sababu ni mfanyikazi. Kama ingekuwa ni mimi saa hii niko deputy president, ningedemand huyo mtu atoke kwa baraza la mawaziri kwa sababu anatukana watu ya Mlima Kenya, wale ambaye ndio walimchagua William Ruto akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.